Tuko na viongozi wetu katika kikundi hiki cha Marachi. Sijajua why did you call yourself jobless? But I was having this idea. First of all, let us clean. Kama kuna watu na nia mbaya katika hii kikundi yenyu ya jobless ambao wako na hidden agenda. I don't know why. Nimekaa hapa a few years, mimi nilikuja huku 2019. In fact 2019, from 2019 to 2021 ndio nikajua kwamba kuna kikundi inaitwa jobless. Sikuwa naijua. Mimi ni Mteso. Sikuwa naijua. So nilianza kuijua 2021 wakati Rais William Ruto alikuja. Ndio nikaelewa kwamba kuna kikundi kinaitwa jobless. Sikuchukulia maanani. Lakini nikasikia rais akitamka kwamba kuna kikundi huko, kuna jeshi huko Busia inaitwa jobless. Nikachukulia maanani. Baadaye ndio nikaanza sasa kusikia uvumo wa majobless. Ambapo mi naomba kiongozi wa majobless. Nilionanga hata gari imeandikwa jobless, jobless one, kitu kama hiyo. Please tuangalie what is the problem. Mbona marafiki zetu wanakufa na tuko na vikundi Busia, maelfu ya vikundi, lakini wakufi. Mbona yenyu hii inaku watu wako targeted? Tuangalie hilo jambo na tuishughulikie. Kama kuna yote ambayo kuna dudu hapo ndani mwenyu, msiangalie kwanza kule, tuangalie kwanza hapa. Tuanze kutibu ili kidonda na ndani, tusitibu kidonda na nje na ikapona na nje, kumbe na ndani bado ni kigonjwa. So tuangalie hiyo na tufocus about it, tuangalie kama tunaweza rekebisha jambo katika na tukue watu wazuri. Narudi kwa serikali ya kaunti na serikali yote nzima. Tuko na viongozi kwanza. Tunaanza kabisa chini hapa, tuko na Liguru, tuko na assistant chief na tuko na chief na tuko na ward admins. Hao ni watu wangapi? Wanne. Watu wanne hawa tunaleta sasa. Tuko na NGOs, tuko na makanisa na pia tuko na walimu. Hivyo tumefikisha watu karibu 10. Tukuje chini tukae na hawa vijana tuwaelimishe kidogo, tutatue hizi shida ambazo ziko hapa. Tusikae, just imagine Marachi hapo kuna msikiti, Marachi hapo kuna makanisa kibao, lakini there is no day wachungaji wamechukua hatua wakaita hawa vijana wakaambia, njooni hapa tuongee, tukaeka hapa tukunywe kwa chai, tuongee, tuzungumuze, tujue tatizo lipo wapi na to solve your problem. It is a solving problem by speech. I believe in a speech because a speech in a word ndio utaelewa shida iko wapi and you know, oh, kumbe hii ndio shida, then tunatatua. Badala tutumie bunduki tuwaue, tuwapeleke kaburini, kumbe they are innocent people. Maybe hata watu wenye wako wanafaa kuwa targeted, they are not even living in Marachi, waishi Marachi. Jamani, tumepoteza marafiki, tumepoteza wandugu zetu, watu wako na kilio, mama amejifungua, baba ameenda, tegemeo limeenda, ambapo hakiko sawa. Ingekuwa ndugu yako, ingekuwa mtoto wako. Jamani, ukianza kukoki bunduki, kuweka hiyo risasi kwa chemba, fikiri yako huyu mtu ambaye anataka kushoot, maybe ingekuwa sister yangu, ingekuwa mtoto wangu, ingekuwa ndugu yangu, ingekuwa aje? At least tukuwe na hii mercy, sympathy, tulete hao watu chini, wachungaji tukae chini, wa masheki mkae chini, na maafisa wa polisi hao wakuu wa county commissioner, OCS, msibebe majina tu na hakuna kazi ambayo mnafanya. Mkuje hapo kwa ground, mkae na hao vijana, mzungumze na tutatue shida once and for all na inaisha. This is what we call awareness. Awareness, that's why I insist. Naweza nikawa nikafanya kitu nikafikiria nafanya kitu kizuri, kumbe nakosea kisheria, ambapo inafaa tu nyinyi ndio mnajua sheria, mturekebishe bwana. Namba nikimaliza, mimi naamini Okiya Omtatah, kiongozi wangu ambaye ni senator wa kaunti ya Busia, ambaye ni mwanasheria. Seneta, tunahitaji tusikuja hapo kulaumiana. Njoo tukae chini na vijana wenzetu na serikali, mtufunze sheria kwanza, then tulete umoja na upendo. Hiyo 48 Estate na hiyo Marachi, kikundi hiyo cha jobless, Kitabadilika na utaona hapo kukitokea wanaume wazuri na hapo hapo kutakuwa na viongozi vizuri wazuri. The last one ni MCA wa mahali hapa Burumba Ward, Honorable Tony. Sijajua Honorable Tony, we ni muoga uoga au ni nini? Kwa Mheshimiwa Tony ni Marachi kwenyewe, ni ile tu anaishi upande ya 48. Ni Marachi tu ndio mala yako, lakini mheshimiwa, hatua gani umechukua? Hakuna. Haya, MP wa maeneo haya Mathayo hako tu bwana. Let us bring our brothers together, we educate them, tuwaelimishe na tuwafanye kuwa watu wazuri, ni viongozi wazuri, wanaweza pia uongoza sisi, wanaweza leta maendeleo hapa. Tukuwe na ile freedom ya kuongea na tukuwe na freedom ya kutembea. Unajua unaweza tembea huko na wasiwasi tu, unaweza shikwa anytime. So vitu kama hivyo tunafaa tuvirekebishe kwa wakati ambaye inafaa. Mimi naitwa Benson Emuria aka Ben M Teule. Alright, mpenzi mtazamaji wa BMM TV, ninaomba unifollow, usubscribe, ucomment, tuzungumze na tuendelee kujenga BMM TV. Mimi nashukuru kwa upendo wenyu, mmenipenda hakika, mmeonyesha upendo na Mungu awabariki. Munifollow Facebook, munifollow TikTok, munifollow X na pia twendeni YouTube tusubscribe kwa wingi na mdrop zo comments. Na wapenda wote, karibuni BMM TV.